Ni mkutano ambao umepambwa kwa rangi za kijani na njano. Huu si mkutano wa Chama cha Mapinduzi, huu si mkutano wa chama tawala cha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CCM. Hapana, huu ni mkutano wa Young Africans, huu ni mkutano wa mabingwa wa champions wa ligi mara 30 wa ligi kuu soka Tanzania bara, na huu ni mkutano wa machampions mara tatu ligi kuu soka Tanzania bara, nazungumzia NBC Premier League, na kinachoendelea hivi sasa ni majadiliano na ni kila kitu, na huyo ni Damas, Dr. Damas Ndumbaro, namzungumzia waziri wa michezo nchini, akiwa pamoja na mkurugenzi wa shirika ama kampuni la kubeti Sports Pesa, akiwa pale of course, wakijadiliana mawili matatu, ni nini hasa ambacho pengine kinatakiwa kuwa katika sehemu hiyo, basi ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri. Naam. Na nini, Young Africans ni moja kati ya timu ambazo ziko vizuri katika masuala ya kiutawala. Hilo halina wazi, halina ubishi. Young Africans ni moja kati ya timu ambazo ziko vizuri kwelikweli katika masuala ya leadership na administration. Wamejidhihirisha hilo katika miaka mitatu ambayo Engineer Hersi Said amechukua timu hiyo kutoka kwa Mshindo Msolla ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa klabu hiyo kwa muda wa takriban miaka 4, ambapo alibuluza na kuipitisha katika njia hatari na Young Africans wakisaga meno, wakisaga meno kwelikweli. Lakini mara baada ya kijitiko kukamatiwa na kushikiliwa na nahodha Engineer Hersi Said, bwana mdogo huyo kutokea katika kampuni ya GSM, hali imekuwa shwari kwelikweli, performance ni kubwa, mafanikio ni makubwa, na wapinzani wao ambao ni Simba Sports Club, Azam na timu zingine zinaendelea kusaga meno, zinaendelea kusaga meno na zina of course pata shida kwelikweli katika kutaka kuiangusha ngome hii, katika kuiangusha ufalme wa Young Africans. So ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kimekuwa katika nyakati nzuri, na tunavyozungumzia Young Africans tunazungumzia moja kati ya vitu ambavyo of course wako vema kweli kweli. Hao ni wazee wa Yanga wako hapa wana.